Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, ikiwemo kazi kubwa ambayo anaifanya ya miundombinu ndani ya majimbo yote ya Zanzibar, lakini kwa muktadha wa eneo hili ndani ya jimbo la Kiwani. Naomba tumpigie makofi sana wana Kiwani Mheshimiwa Rais. Leo tumekuja katika ukaguzi tu wa mradi wa barabara yetu hii. Jimbo letu lina barabara nyingi, nanyi mnajua ziko nyingine tayari zimewekwa lami, ziko nyingine ziko kwenye kiwango cha kifusi, tunaelekea kwenye lami. Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza vizuri sana, Mshauri elekezi ameeleza vizuri sana. Barabara hii ina mambo mawili tu. Jambo la kwanza, tunaelewa kuna wananchi wanapaswa kulipwa fidia, na habari njema kabisa, wenzetu wa Wizara ya Ujenzi wameshakamilisha kazi yao, na juzi ripoti ya wananchi hawa imeshapelekwa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuwekewa fedha wananchi kupata haki yao kwa mujibu wa sheria na utaratibu ulivyokuwa. Kwa hiyo nilitaka niwaambie wananchi wa Chwaka kwamba lile suala la fidia litakamilika ndani ya kipindi kifupi kijacho. Na nalisema hili, nadhani mlisikia, kuna siku nilikwenda Kiwani kule Ramadhani, tukasema wale waliokuwepo walisikia kule. Haikumaliza Ramadhani kazi ile, mambo yakawa yamekaa vizuri na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Na hapa tunawaambia wizara yetu ya ujenzi, serikali ya mkoa, serikali ya wilaya imefanya kazi nzuri sana. Shauri elekezi amefanya kazi nzuri sana. Tayari wale wanaostahiki kulipwa fidia taratibu zao zimeshakamilika. Sasa tunamalizia tu taratibu za upatikanaji wa fedha. Nami niwaahidi zitapatikana tu biidhnillahi alkarim ndani ya kipindi kifupi kijacho. Nisingependa kusema sana kwenye eneo hili, lakini niwaombe sana kabisa tuendelee kuwapa mashirikiano wakandarasi wetu. Mradi huu ni mzuri na una tija kubwa kwetu, utatusaidia sana, na wanachwaka ndani ya kipindi kifupi tutakuwa tumepata barabara yetu ya lami yote kwenye maeneo yote, barabara iliyokamilika. Nikisema hivyo naomba mnielewe, barabara iliyokamilika. Najua yako mambo mengi tumeyafanya huku na sasa hivi tunaendelea nayo. Skuli yetu ya Chwaka hapo, skuli yetu ya Chwaka hapo tulikuwa tuna changamoto ya wanafunzi wetu ambao walikuwa wanalazimika kuvuka kwenda Mtangani. Jambo hili tumeshaliweka sawa, ndivyo wazee? Kwa hiyo vijana wetu sasa wanasoma hapo hapo, lakini tuna kitu kipya tumekipata tena. Tuna wenzetu wa Save Children wametupatia, wanatujengea tena jengo la ghorofa ambalo hili litakuwa na madarasa 8 tu, na kazi nadhani muda wote itaanza. Nadhani vifaa vimeshaanza kuletwa. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa ambayo kwa kweli tunaendelea kufaidika wanachwaka na wana Kichaka na maeneo yetu ya jirani yote haya. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tupendane, tufanye kazi zetu kama wanachwaka pamoja. Tuzidishe uimara wetu katika sekta yetu ya elimu na maeneo mengine.